Enterprises, Wycliffe Oparanya, has announced that the government plans to merge financial institutions that provide loans into a single consolidated fund known as Biashara Fund. Speaking at Khwisero Stadium during the issuance of Uwezo Fund checks worth Kenya shillings 57.5 million, alongside Youth Fund loans amounting to 28 million Kenya shillings, Oparanya stated that the new fund will serve as a one-stop center for government loans.
Enterprise Fund, tuko na MSEA, Micro Small Enterprise ambayo ni nyumbani. Tumepeana.
Kuendeleza biashara zenu, si ndio? Tunataka biashara i-expand.
Mambo ya Uwezo Fund tulianza zamani. Shida tunayo katika Uwezo Fund, tuko na watu wengine ambao wamepewa pesa na hawarudishi hiyo pesa. Ujue dawa ya deni ni kufanya nini? Wengine wanakopa Youth Fund, akiwa youth and a lady, anaenda anakopa Women Fund, tena anaenda kwa group anakopa Youth Fund, Uwezo Fund. Sasa serikali imeamua hizi funds nyingi ziwekwe pamoja, iwe fund moja ambayo itasaidia Wakenya. So hivi karibuni utapata Uwezo Fund, Women Fund, Youth Fund itawekwa pamoja kama Biashara Fund ya kusaidia watu wetu.
Wamesema sisi hatushiki kura wakati huu, sasa kitambulisho ni bure. Rais alitoa amri 2 days ago, kitambulisho ni bure.
Mtoto wa shule ambaye ako chini ya miaka, mwenye amefika miaka 18 ku apply kitambulisho hatalipishwa shilingi yoyo. Sasa mwambie watoto waende wachukue nini? Wakishachukua vitambulisho, sisi tutakuja kuandikisha hao kura, tuweke kura yetu kwa meza, tuone wale watu ambao walikuwa wanatutusi hapa tuna kura, tuone.